Habari za usiku mabibi na mabwana, mpo salama kabisa? Arusha, Chuga, nimesikitika sana hamna baridi. Yaani hii nimevaa tu kwa sababu ya fashion, sio kwamba kuna baridi wala nini. Imeniuma sana. Arusha ni kama kanchi fulani hivi kamejitenga, unajua eh? Yaani matamaduni zetu tofauti. Tofauti kabisa kila kitu. Ukianza hata washikaji wanaume wenu ni washikaji. Wapo tofauti sana. Mshikaji wa Chuga anaweza akwambia kwa sijala tangu jana usiku. Ila muda wote unamuona anatafuna. Unasema anatafuna nini ambacho sio chakula? Yaani analalamika ana njaa ila muda wote anatafuna. Ila katika sehemu ambayo mmeinvest sana ni kwa wanawake wenu aisee. Mashallah, makofi kwenu. Makofi, yaani wanapendeza sana. Niseme tu ukweli mna ni vile tu dini inanikataza, lakini sijui ingekuwaje. Mmeinvest sana. Mimi napenda sana wanawake, sio kwa sababu ya hizo nyingine nyingine. Napenda wanawake kwa sababu za wanawake wanaaminika kirahisi sana, tofauti na wanaume. Kwa hiyo mwanamke akikwambia fulani hivi ananukia, unajua eh? Ila mshikaji akwambia oya nusa hii. Mwaka sio harufu nzuri. Ni nyesi, yani mshikaji akwambia nusa hii rose. Hamna hata mambo ya rose kwa washikaji. Kwa hiyo wanawake wanaaminika kirahisi sana sana, ndio maana nawapenda sana. Ila wanawake wa Dar kidogo tatizo. Kuna wanawake generation ya sasa hivi wanakula sana shisha. Shisha inapigwa, yani shisha sina shisha inabidi uishike hivi. Alafu inabidi uilete mdomoni unajua. Alafu inabidi ufyonze vilivyomo. Sasa mimi kama mwanaume kidogo inakuwa haileti mantiki nikifanya hicho kitu, unajua. Kwa sababu najilenyewe shisha, kwa nini kuna shi pale? Sio kwa ajili ya wanaume. Ile shi inafanya nini pale? Kwa hiyo ni tatizo kidogo. Ndio maana sivuti shisha mimi binafsi. Na siku hizi kuna surgery Mloganzila pale. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Na mimi nipo tofauti sana kwenye masuala ya mapenzi. Nipo tofauti kidogo. Watu wengi wanaume wao wanapenda sura na shape na rangi. Mimi nipo tofauti kidogo. Mimi naangalia kisigino.